Mnajua kwa nini shule zimefungwa? Kwa nini zimefungwa? Kwa sababu kuna maradhi ya corona. Kwa hiyo mmeepushwa maradhi yale kule skuli. Mnatakiwa pia vile vile mujiepushe na maradhi yale mkiwa majumbani. Umesikia? Maana sio kama mmefungiwa skuli kule tena huku mkawa hamjali usafi. Kwa hiyo hilo lazima mulijali. Lete ndoo. Kwanza.
Serikali ya Mkoa wa Kusini Unguja imezindua kampeni ya kutoa elimu inayohusiana na maradhi ya corona pamoja na kugawa vifaa vya kujikinga bure katika bandari, masoko, vituo vya daladala na sehemu za mikusanyiko ya watu ya wilaya ya Kati Kusini Unguja. Akizungumza mara baada ya ziara maalum ya kutembelea bandari ya samaki Unguja Ukuu, Kizimkazi Mkunguni, kijiji cha Kibuteni, kituo cha gari za abiria Makunduchi, waendesha gari za wageni Paje, wananchi katika kijiji cha Bwejuu, Dunga Mitini pamoja na Kidimni, Mkuu wa Mkoa wa Kusini Unguja Ayub Mohamed Mahmud akiambatana na wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri pamoja na wakurugenzi wa sekta za afya, amesema serikali ya mkoa imeamua kufanya zoezi hilo ili kuwapa mafunzo ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya corona kwa lengo la kuwaondoa hofu wananchi wa mkoa wake.
Leo hii tumeona tuzindue sasa kampeni kubwa ambayo itakwenda sasa kujielekeza zaidi kwenye utoaji wa elimu. Utoaji wa elimu kwa wananchi, wageni na wengine wote wanaofanya shughuli katika mkoa wetu. Pia tumetoa elimu na kuzindua hii kampeni katika kijiji cha Kidimni. Kwa nini tumekwenda kwenye vijiji? Wote tunajua kwamba suala la maradhi ya corona kwa sasa limezua taharuki kubwa ndani ya nchi yetu. Kwa upande wa wananchi wetu wa vijijini na hasa wananchi wa kijiji cha Kidimni, wao wamepata taharuki zaidi. Kwa nini wamepata taharuki zaidi? Kwa sababu wameambiwa kuwa kituo cha kuweka wagonjwa wa corona kilichotengwa na serikali kipo katika kijiji chao cha Kidimni. Kwa hiyo wanadhani kuwa maradhi yale sasa yanahamishwa kutoka duniani yanaletwa Kidimni kwa ajili ya kuwasambazia wananchi wa wapi? Kidimni. Tayari tumeshawaelimisha na tumeshawaelekeza kwamba maradhi yale hayakuletwa Kidimni. Walioletwa Kidimni ni wagonjwa wa maradhi ya corona au ni mgonjwa wa maradhi ya corona. Na kwa nini wao wasiwe na taharuki? Tumewaambia kwamba gonjwa hili uwezekano wa kuambukizwa hauzidi masafa ya mita 1. Huyo mgonjwa yuko kwenye jengo, jengo hilo lina fensi ya ukuta, fensi hiyo ya ukuta na jengo lenyewe ndani yametengwa kwenye chumba maalum peke yake. Hicho chumba kinapigwa dawa kila wakati. Hayo maradhi yanawafikaje wananchi wa Kidimni? Kwa hiyo tumewatoa hofu, na kama tulivyoeleza kwamba changamoto kubwa inaonekana ni hofu. Kwa hiyo huenda kwa upande wetu wa mkoa wa Kusini Unguja watu wanaumwa zaidi na hofu na wasiwasi kuliko corona.
Aidha, Ayubu amekemea tabia zinazofanywa na watu ambao wanatoa taarifa ambazo zinawatia wasiwasi wananchi kutokana na maradhi ya corona. Hivyo ameagiza atakayepotosha ama kutoa taarifa zisizo za kweli achukuliwe hatua.
Yale maelezo mengine ya wale watu wachache wasioitakia mema nchi hii, wasiolitakia mema taifa letu, yale ni waombe wayapuuze. Wako watu wamekuwa wakipotosha kwenye mitandao, na nasema tu niwaambie wahakikishe wakati wanapotosha wasipotoshee mkoa wa Kusini Unguja. Wakipotoshea mkoa wa Kusini Unguja, ninamuagiza RPC kupitia tangazo hili awakamate mara moja, aweke ndani na hatua zinazofaa za kisheria waweze kuchukuliwa. Huu si wakati wa mzaha, huu ni wakati wa kupambana na hili janga. Kama wako wanaofanya mzaha, sisi kama serikali ya mkoa wa Kusini Unguja, wilaya pamoja na halmashauri na shehia na wananchi kwa ujumla, tumelichukua hili ni janga la kitaifa, ni janga la kimataifa, na kwetu ni janga la kimkoa na wilaya, na tunalifanyia kazi ipasavyo.
Kwa upande wao, mkuu wa wilaya Kusini Unguja Idrisa Kitwana na mkuu wa wilaya ya Kati Bi Hamida wamesisitiza viongozi wa shehia katika kuwapa maelekezo wananchi kuhusiana na elimu ya kujikinga kuhusiana na maradhi ya corona.
Tunachopaswa kwanza, tunatakiwa tusishtuke.
Na zaidi sisi viongozi katika ngazi zote, na zaidi nyie masheha, kwa sababu nyie ndio mko karibu na jamii. Kwa hiyo masheha tuna wajibu kwanza sisi wenyewe tusipanic, tusishtuke, tusitaharuki na hili, lakini badala yake tunatakiwa sisi ndo tusimame kuwaelekeza wenzetu, kuelekeza jamii, kuwaelekeza wananchi kupitia makundi mbalimbali. Tukisema makundi manake tuwafikie walipo, kwa sababu serikali imeshazuia mikusanyiko, na hii ziara yetu manake ni kupita kwenye maeneo ambayo tumepungua kulingana na mikusanyiko ambayo tulizoea, lakini bado tumo katika maeneo ambayo tumejikusanya kusanya.
Sheha na jamii, kila penye mkusanyiko tuweke madoo, tuweke sabuni ambayo kama tutatumia sabuni hii ya vipande isirejewe na mtu mwingine. Yaani kwa maana ya kwamba kila mmoja ni busara, ni vizuri kama ile ya kipande akiwa mtu mmoja akatumia mtu mwingine ni vizuri zaidi. Lakini kuna sabuni hii ya maji siku hizi, Dettol hizo, tuwe na vimiminika kwa maji.
Nao baadhi ya wavuvi, madereva taksi, wakuu wa madiko, masheha pamoja na makondakta wa magari ya abiria waliopatiwa elimu ya kujikinga na maradhi ya corona na kupatiwa vifaa vya kujikinga, wanaelezea jinsi wanavyopokea mafunzo na vifaa kama hapo wanavyoelezea.
Kwa mpaka sasa sina fahamu kuhusu ugonjwa wa corona, hii anasikia tu kwamba ni ugonjwa hatari. Kwa wanaojifunza kutoka kwa mkoa wa Kusini, tujitahidi kwa abiria wetu, hata siwe wenyewe, kwa kuwakaa dawa yetu ino ni kama kinga.
Kwa kweli mafunzo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kusini tumeyafahamu na tumeelewa na tumefahamishwa hapa kwa vitendo namna gani ya kuweza kujikinga na maradhi ambayo tunayo hivi sasa ya corona. Na kwa hivyo basi tutaweza kutumia hizo Dettol na sanitizer kwa ajili ya kuepusha na maradhi haya ambayo ni hatarishi kabisa na yanaua wakati wote yakimpata mwananchi au mtu yote vile basi naweza. Kwa hivyo kweli kutokana na kuona kwetu na kushuhudia hali halisi na hotuba yake nzuri tu, kwa hivyo tumefarajika na tunaahidi kwamba wananchi wetu tutawaelimisha kupitia viongozi mbalimbali ambao tunao hapa ili sote tuwe na afya njema, maana bila afya hakuna maisha.
Kwa kwamba kiukweli kwamba kujipanga ni kwamba tunapokuwa tunachukua geni kwamba hatukuwa hatuna tahadhari yote, kwa sababu tunaanza kuchukua geni ambao tunahisi kwamba zile dalili ambazo zimetangazwa kwa tunazijua kabla. Kwa hiyo tukichukua geni tunahisi kwamba wako sawa, tulikuwa tunaamini hivyo. Kikubwa tulikuwa tunaamini hivyo kwa sababu wageni wako sawa na zile dalili ambazo hawana, tunakaa kwenye gari. Tuko imefikia hivyo.
Kwa hiyo tumezipokea na tutazifanyia kazi ili kupata maelekezo mazuri kutoka kwa wakuu wetu. Kwa hiyo nasema kama tulivyoagiziwa, nadhani tutaifanya hiyo kazi kama tulivyoagiziwa. Wananchi tunaambia kama tulivyoelekezwa na wao tunavyowafahamisha, basi watuunge mkono ili kufanikisha swala hili.
Wito wangu mimi naomba watu wasifanye ukaidi, maana Waswahili sie wakaidi sana, mtu anaweza akadharau. Kwa hiyo mekubwa nitahamasisha wenzangu hapo, hili jambo tulisimamie vizuri ili tujikinge na hili jambo, kwa sababu anaweza akaa mmoja tu hapo ameambukizwa akatuambukiza sote hapo kwa ukaidi wake yeye. Kwa hiyo tutajitahidi sisi, mimi pamoja na wenzangu, ili jambo tulisimamie kiuzati kabisa, ili kwa kupata kujikinga na hili janga ambalo limeingia nchini mwetu au dunia nzima.
Ona kwa kweli huu ugonjwa ni hatari na unaua. Lakini jengine, elimu kusema kweli imefika na ufikaji wake imefika sehemu sahihi, kwa sababu kwenye mkusanyiko wa watu ambao wamekuja kuwategemea watawakuta na wamekuta kweli. Lakini mimi nadhani kwamba elimu bado inahitajika itolewe zaidi. Kuna wengine watachukulia kwamba hichi kitu serious, lakini wengine wataona kama jambo la kawaida tu.